Magari yote ambayo yanapita kwenye mkoa wetu na yale yanayoanzia mkoa wetu yamekaguliwa. Operation haijaanza leo, tumekuwa tukiendelea kufanya kaguzi, lakini pia ni utaratibu ambao tunao kila mkoa kuhakikisha kwamba magari haya yanakaguliwa, na ndio utaona kwamba kwa mkoa wa Simiyu hatuna ajali za kutisha. Naamini kabisa kwa kupitia kaguzi hiki madereva na abiria wanaelewa matumizi sahihi ya sheria, kanuni na taratibu ambazo tumejiwekea. Tumekagua zaidi ya magari 30 yale yanayopita yanayoenda mikoani kwa maana Dar es Salaam, Arusha na Musoma, lakini pia yanayoenda kwenye maeneo yetu ya Meatu, Maswa, yale yanayopita zaidi ya magari 30 tumefanya kaguzi. Hiyo ni kwa leo tu.
Bado tuna changamoto kwa baadhi ya maeneo wasafirishaji kuchanganya mizigo pamoja na abiria, lakini pia wengine wanachanganya wanyama pamoja na abiria. Nitoe rai kwa wasafirishaji, kwa wenye magari, lakini kwa wahudumu ambao ni dereva na kondakta. Sheria hairuhusu kuchanganya mifugo pamoja na abiria. Haupaswi kumchanganya mbuzi kwenye gari la abiria au kondoo, au basi kubeba mizigo mingine kama dagaa pamoja na abiria, kitu ambacho kinakuwa kwanza hali ya usafi kwenye gari, lakini pia kwa abiria inakuwa inaleta usumbufu.
Na tumekuwa tunapata madhara kwa kutojua haki yetu ni nini. Lakini mnapokuja kama hivi mkatuelimisha, wakatupa somo, tunakuwa tunaelewa kitu cha kufanya. Tumekuwa tukidharau hasa abiria upande wa kufunga mkanda. Hata mimi kuja kuniangalia hapa sijafunga mkanda. Sasa ajabu ningeweza kwenda hivi. Lakini jinsi unavyoniambia na hata zinazokuja kutokea, ingawa unakuwa unajua, lakini hatuichukulii maana. Baada ikishatokea tatizo ndio tutakuja kusema laiti ningefanya hivi, kitu ambacho tunakuwa tuko kinyume na sheria.
Operesheni hii ni nzuri na mimi nimeipenda kwa maana tunaonewa, tunakatiwa tiketi wala sio sahihi, kwa maana ni wizi wanatuibia ndani ya usafiri. Tunashauri kwa kweli muendelee na kutusaidia kwa maana tunaonewa mambo mengi. Unaweza ukatoka mwanzo akakwambia shilingi 20,000, kumbe nauli si hivyo.